Naam, assalamu alaikum mpenzi mtazamaji popote ulipo, bila shaka wanasema kwamba ukiona gazeti limechanwa bila shaka tayari gazeti lenyewe limesomwa, na wanasema ukiona kisu kina damu mbuzi tayari ameshachinjwa. Wapishi wa NTV jioni wameshafanya mambo yao, sisi tuko hapa kukupakulia.
Basi karibu kwa taarifa za NTV jioni, lakini kwanza tupate vipasho.
Please, if you are not able to convince even some of the people to elect even one member of parliament, go and do some other things so that you can give people a break. You can go and marry.
Spika wa Bunge la Taifa ataka vyama vya siasa visivyokuwa na wawakilishi bungeni vifutiliwe mbali.
Wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wataka kampuni inayosimamia usalama chuoni humo iondolewe.
Twiga wawili weupe waliovutia watalii na wanasayansi katika hifadhi ya Garissa hawapo tena.
I hereby declare the seat of Honorable Habiba Hussein Ibrahim vacant.
Diwani maalum wa Jubilee katika kaunti ya Nairobi atimuliwa kwa kukosa kufika bungeni tangu alipoteuliwa.
Mbashara kutoka jumba la Nation. Hii ni NTV Jioni na Salim Swaleh na Jane Ngoiri.
Naam, ikiwa ni siku ya tai upinde, basi tunakaribisha katika taarifa zetu za NTV jioni katika lugha ishara, tuko naye Flora Atieno. Mtazamaji, baadhi ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi wameapa kuwa wataendelea na maandamano hadi usimamizi wa chuo uondoe kampuni ya Lavington Security ambayo inashughulikia usalama chuoni humo.
Kulingana na wanafunzi hao ni kwamba walinzi wamekuwa wakiwanyanyasa na kwamba wanadai walihusika na mauaji ya Kaito Deng maarufu kama Ras. Nur Abdulaziz analikunjua jamvi la NTV jioni kwa uketo wa taarifa hiyo.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa jana usiku katika chuo kikuu cha Nairobi pale wanafunzi walipozua fujo na kuteketeza baadhi ya majengo. Walikuwa wakilalamikia kuuawa kwa mmoja wao Kites Odeng maarufu Ras. Kulingana na wanafunzi chuoni humo, tatizo kuu ni walinzi wa kampuni ya Lavington wanaoshughulikia usalama chuoni humo na wanaodai kuwa wanawanyanyasa.
Let Professor Kiama come to the ground. Let him assess whatever is happening here. After assessing, he will know that we are very aggrieved. Let the Lavington security go.
Students in the University of Nairobi are suffering in the hands of security, of goons in the name of security. Lavington Security has been a source of insecurity to this university.
Hiki ndicho chumba kilichotumiwa kama afisi ya walinzi na wanafunzi waliamua kukiteketeza ili kuashiria hasira yao kwao. Wanafunzi wanadai kuwa Ondeng aliyekuwa akiwania uongozi wa UNSA aliuawa na walinzi hao.
He was taken, akasalimia kina Mato hapo, then they went with him. The security that were with him, one is called Kevo, the other one is called Spencer.
Ras aliyeonekana eneo la bustani ya Central na Wasamaria Wema Jumatano wiki iliyopita alipelekwa hospitalini Kenyatta alikoaga dunia.
Yesterday when we took Ras to Chiromo, our comrades from KNH did the postmortem. When they touched Ras ribs, ribs zilikuwa zimevunjika zote. These places were, he was beaten and he was left there to die.
Uongozi wa chuo umekuwa na mkutano wa dharura kuhusu suala hili ila haujatoa taarifa rasmi. Nuru Abdul Aziz, NTV.
Na baada ya taarifa hiyo, sasa tunakukaribisha katika sehemu ya swali la leo. Tunakuuliza, una maoni gani kuhusu maandamano ya wanafunzi yanayozua rabsha? Una maoni gani kuhusu maandamano ya wanafunzi yanayozua rabsha? Sema nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter @JaneNgoiriOfficial, @SalimSwale001, @NTVJioni.
Naam, tuingie katika taarifa nyingine ambapo maafisa wa DCI wana watu 9 wanaopaswa kuwahoji kuhusiana na mauaji ya Sajini Kipyegon Kenei. Baadhi ya watu tayari wameshaandikisha taarifa katika makao makuu ya DCI ila hawajatambulishwa kwa kile DCI inachosema ni uchunguzi unaoendelea.
Hayo yanajiri huku aliyekuwa waziri wa michezo aliye katikati ya sakata ya zabuni hewa naye akifika DCI sio kwa kuitwa ila kudai vitu vyake vilivyozuiliwa na DCI baada ya nyumba yake ya Karen kupakuliwa.
Kurunzi inaendelea kumulika afisi ya naibu rais kutokana na mauaji na zabuni hewa, huku wafanyikazi zaidi katika afisi hiyo wakiagizwa kufika DCI kuhojiwa. Wanne kati ya hao walifika leo katika makao makuu ya DCI, watatu kutoka idara ya ulinzi na wawili kutoka katika kampuni moja ya huduma za mawasiliano ya simu bado wanatarajiwa. Wafanyikazi wa kampuni hiyo ya huduma za mawasiliano wanapaswa kuelezea nani alitoa maagizo ya kufutwa kwa rekodi za simu ya marehemu Sajini Kipyegon Kenei. Rekodi ambazo DCI ilifanikiwa kuzipata baadaye zitatumika kama ushahidi kotini. Hayo yakijiri, waziri wa zamani Rashid Echesa alikuwa katika makao makuu ya DCI sio kwa kuitwa bali kudai vilivyochukuliwa nyumbani kwake Karen, zikiwemo shilingi 570,000. Imeibuka kuwa magari yote yaliyokuwa nyumbani kwa Echesa hayakuwa yamesajiliwa kwa jina lake. Baadhi yalikuwa na majina ya watu tofauti na mengine yalikuwa na nambari ghushi za usajili. DCI aidha ilimtaka Echesa kutoa rekodi ya benki ya kuonyesha alivyopata shilingi 570,000, jambo ambalo Echesa alishindwa kubainisha kwa kudai kuwa alizipokea kutoka kwa mheshimiwa fulani. Maswali aidha yameibuka kuhusu raia wawili wa kigeni waliokuwa na Echesa katika sakati ya zabuni hewa. Wawili hao inadaiwa wanasaidia katika uchunguzi. Mel Miendo, NTV.
Naam, twiga wawili weupe, mama na mwana, ambao waliishi katika hifadhi ya wanyama Ishaqbini Hirola iliyoko kaunti ya Garissa wamekufa. Inahofiwa kuwa twiga hao waliuawa na majangili.
Bila shaka inaripotiwa kwamba wanyama hao wa porini walipatikana au mizoga yao ilipatikana katika upande mmoja wa hifadhi hiyo miezi 4 baada ya kuripotiwa kupotea. Leila Mohamed anaarifu zaidi kuhusu twiga hao wa rangi ya kipekee ambao waliwavutia sio tu watalii lakini vile vile wanasayansi.
Jumapili asubuhi, wafugaji waliokuwa wanalisha mifugo wao kando kando ya hifadhi ya Ishkabini Hirola iliyoko katika kaunti ndogo ya Ijara walikutana na mizoga ya wanyama wawili ambao wanasema ni ya twiga wawili weupe ambao walikuwa kivutio kikuu cha wageni katika hifadhi hiyo tangu kuonekana kwao kwa mara ya kwanza miaka 4 iliyopita. Wasimamizi wa hifadhi hiyo wanasema kwamba uchunguzi wa fuvu la kichwa kimoja kilichokuwa bado na ngozi ulithibitisha kwamba wanyama hao ambao walikuwa mama na mwana walikufa na huenda waliuawa na majangili. Msimamizi wa hifadhi hiyo Mahat Abubakar anasema kabla ya mizoga kupatikana, maafisa wa hifadhi hiyo walikuwa wakiwatafuta wawili wakisaidiwa na wafugaji ambao hutangamana na wanyamapori katika hifadhi hiyo kila unapotafuta malisho hasa ya ngamia wao. Wasimamizi wa hifadhi wanasema kulingana na hali ya mifupa, twiga weupe walikufa miezi 4 iliyopita, huku wakisema kwamba mara ya mwisho wao kuonekana wakitembea katika hifadhi hiyo ilikuwa Novemba mwaka jana. Wanasayansi wanasema weupe wa twiga hao umetokana na ukosefu wa pigmenti kadhaa. Leila Mohamed, NTV.
Naam, shukran sana Leila Mohamed. Tuingie katika masuala ya siasa mtazamaji, ambapo spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi anataka bunge kuchagua rais pamoja na magavana ikiwa ni njia mojawapo ya kupunguza mihemko inayohusishwa na uchaguzi.
Aidha, amependekeza kuimarishwa kwa vyama vya kisiasa huku akitaka vyama ambavyo havitakuwa na mbunge vivunjwe.
Kadhalika, Muturi ameunga mkono viongozi wa Senate waliopendekeza bunge hilo liwe ndilo bunge kuu.
Kennedy Muriithi ana mengi zaidi.
Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi alifika mbele ya jopo kazi linalokusanya maoni ya BBI na kusisitiza mapendekezo yake anayotoa ni maoni yake kibinafsi.
Currently, under the current
Kwa takriban dakika 30, Muturi aliangazia masuala ya kuimarishwa kwa vyama vya kisiasa, ugatuzi na kuimarishwa kwa nafasi ya mabunge ya kitaifa na lile la Senate. Aidha, Muturi aliangazia kwa makini suala la uchaguzi huku akitaka bunge kuchagua rais na magavana.
that the popular will of the people be manifested through one man, one vote and actuated through the nomination of president by the party that garners the majority votes at the general election.
Kulingana na Muturi, kuyapa mabunge yote mawili majukumu ya kuwateua hao kunatoa nafasi ya kuimarisha vyama vya kisiasa ambavyo kwa sasa hivi vinategemea umaarufu wa kigogo chamani.
Ultimately, political competition in Kenya has been more about individuals wearing political party t-shirts than it has been about political parties. As a result, there are almost new political parties or political coalitions every election.
Aidha, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi anataka vyama vyote vya kisiasa ambavyo havitapata mbunge yote kuvunjiliwa mbali ili kuhakikisha kuwa watu hawajaingia katika ulingo wa siasa na vyama vya kisiasa kutengeneza fedha kujinufaisha.
Please, if you are not able to convince even some of the people to elect even one member of parliament, go and do some other things. It's not just politics. That's my proposal. That's what informs my suggestion, so that you can give people a break. You can go and marry.
Baadhi ya mapendekezo ya Muturi yanawizana na yale ya bunge la Seneti.
In most bicameral legislation jurisdictions, each house was responsible for its own administration, including provision of services and facilitation to its members and staff. In such jurisdictions, only a few of the functions were jointly managed, for instance, library services, security, and common premises.
Unless, Chairman, you can find a distinction between division of revenue and appropriation law, Chairman, devolution will not succeed. It will fall on the sword of the Senate.
Kennedy Mureithi, NTV.
Wakati huo huo, katika ikulu ya Nairobi jana jioni, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na kikao na magavana wa kaunti tofauti za Bonde la Ufa, huku mjadala kuhusu maandalizi ya mhadhara wa BBI katika kaunti ya Nakuru ukitawala mazungumzo yao. Haya yanajiri wakati ambapo kumekuwa na tetesi kuwa huenda Rais Uhuru Kenyatta akahudhuria mkutano huo.
Inasemekana kuwa magavana wamemwahidi Rais Uhuru Kenyatta kuwa hakutokuwa na hitilafu yoyote wakati wa mhadhara, licha ya kauli kutoka kwa baadhi ya viongozi kwamba huenda wakereketwa wa naibu rais William Ruto wakafika na kutatiza mkutano huo. Mhadhara huo umepangiwa kufanyika tarehe 21 mwezi huu katika uwanja wa Afraha huko Nakuru baada ya kuahirishwa kutoka tarehe 7.
Mhadhara uliopangwa kufanyika Eldoret umeahirishwa ili kutoa fursa kwa viongozi kuhudhuria mkutano wa Nakuru.
Tuingie bado katika masuala ya siasa, tukija hapa Nairobi, bunge la kaunti ya Nairobi limemfurusha anayedaiwa kuwa mwandani wa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, mwakilishi maalum Habiba Ibrahim Hussein, na nafasi yake sasa imetangazwa kuwa wazi.
Aidha, spika wa bunge hilo Beatrice Elachi ameagiza kamati ya nidhamu ichunguze madai yaliyowasilishwa bungeni kwa gavana Sonko alitumia pesa za kaunti kugharamia safari ya mkewe na mwanawe jijini New York iliyogharimu kaunti shilingi milioni 2,400,000.
Katika kikao cha Jumanne, idadi kubwa ya wawakilishi wa bunge la kaunti ya Nairobi walipitisha ripoti ya kamati ya nidhamu ambayo imemwachisha kazi mwakilishi maalum wa wadi Habiba Ibrahim kwa kosa la kukosa kuhudhuria vikao vya bunge hilo. Inasemekana Habiba ni mwandani mkubwa wa gavana Mike Sonko ambaye alifanikisha kuteuliwa kwake.
Since she was nominated in 2017 up to date, she has never come to assembly nor to the sitting committees. But she has been drawing money from Nairobi County.
Aidha, mwakilishi wa wadi ya Kileleshwa Elias Otieno na mwakilishi wa wadi ya Airbase Fuad Mohamed wamezuiwa kuhudhuria vikao vya bunge kwa muda wa miezi 3 kwa kosa la kukosa kuhudhuria vikao vya bunge.
I hereby declare the seat of Honorable Habiba Hussein Ibrahim vacant. The Secretary Generals of their political parties are aware.
Mwakilishi wa wadi ya Kitisuru Alvin Palapala aliwasilisha hoja pamoja na ushahidi bungeni ulioonyesha kuwa serikali ya gavana Mike Sonko iligharamia safari ya mke wa Sonko Primrose Nyamu na mwanawe Saumu Mbuvi jijini New York iliyogharimu kaunti shilingi milioni 2,400,000 licha ya kuwa mwanawe si mfanyakazi wa serikali ya kaunti.
They paid the hotels, the boarding pass, and the money was totaling to 2.4 million. So I need the DCI to do investigation. I'm wondering, why is it Saumu is not, she does not work at Nairobi County, but she can be facilitated with the money of Nairobi County. There are people who told me That we are just waiting Sonko to say we deal with you. We will deal with you circumfoniously.
Spika Beatrice Elachi ameagiza kamati ya nidhamu kuchunguza kesi hiyo na kuwasilisha ripoti bungeni Jumatano wiki ijayo. Bunge la kaunti ya Nairobi limeapa kuendelea kutathmini utendakazi wa mawaziri na maafisa wa serikali ya kaunti ya Nairobi licha ya kuwa serikali ya kitaifa imechukua majukumu muhimu ya serikali ya kaunti. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.
Na bila shaka tutaisubiri ripoti hiyo tujue kama gavana alimlipia mkewe pamoja na mwanawe huko New York. Lakini kukumbusha tu, tuko tumekuuliza una maoni gani kuhusu maandamano ya wanafunzi yanayozua rabsha. Katika Twitter, Patrick Masha anasema Kenya bila maandamano haki haipatikani.
Na huyu hapa Joshua Waihura anasema ni wajibu wa serikali kuingilia kati ili kujua nini hasa kinachofanya wanafunzi kujiingiza katika maandamano katika institution zote za elimu ambazo hata wakati huu wanaendelea na elimu, ni kwa sababu hawaandamani pasipo sababu, wanaandamana kwa sababu serikali inaingilia mahali.
Na kuna mwingine hapa Wanyonyi Phil anasema maoni yangu ni kuwa viongozi wa vyuo vikuu lazima wakae na wanafunzi wa vyuo vikuu wasuluhishe matatizo yao. Mimi kama mwanafunzi wa chuo kikuu cha Egerton tulipata adhabu kubwa ya faini ya shilingi 16,800 ambapo bado wengine wetu tuko nyumbani hatujalipa.
Wengi wanakubaliana kwamba wanaoandamana wanaandamana kwa sababu, lakini wanahoji jinsi wanavyofanya haya maandamano na jinsi wanavyotoa malilio yao kule nje, kuharibu mali na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni mjadala ambao ni mpana zaidi. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali, tunapata mapumziko mafupi, tukirudi tunarudi na mengi zaidi katika NTV Jioni.
Heaviness and a burning inside, it could be heartburn.
Kiungulia na kuvimbiwa? Eno inatibu ndani ya sekunde 6 na inatuliza dalili 6 za kiungulia. Kwa hivyo unaweza kuburudika bila kikomo. Eno, tibu haraka kiungulia na tumbo kuvimba.
Je, maumivu ya kichwa yanakukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, mwone daktari.
All day, we expect our mouth to do all kinds of things. That is why it needs all-round protection. New Oral-B Pro Health Toothpaste. Its advanced technology helps prevent both tooth holes and gum problems that can lead to tooth loss. It strengthens your teeth, giving them all-round protection. Because your mouth is doing more than you think. New Oral-B Pro Health. All-round protection for your whole mouth.
Hiyo maneno ya kucheza na mfanyikazi wangu mtanikoma, I pay him.
Hata niliona ukipea Nyambegea pesa ulikuwa unampatia ya nini?
Wewe umezoea shinda, mimi sijazoea shinda bwana.
Sikuwa nimepitia kukunywa pombe na mnasafiri usiku.
Na vile nimekusaidia kazi. Sasa tuache tulale tu leo.
Mulale kwa nani?
I'm from my morning jog. Ka unaelewa hiyo ni nini?
Wacha kujifanya uko klasi yenye hauko na tunaishi Kawangware sisi wote. You are the girlfriend.
Lakini surely madam, ukienda jogging for 3 minutes, una expect to burn calories gani?
You run is your mouth is too much. Unaniita madhe on what grounds?
Welcome home to Amani Ridge, the place of peace. Invest in Amani Ridge, the place of peace. Call us today on 0790 300 300 or visit www.optiven.co.ke.
Karibu tena. Wakazi wa Budalangi wameanza kuathirika na mafuriko kutokana na mikondo ya mito Nzoia na Yala inayopeleka maji ziwani Victoria kuzibwa na changarawe na udongo na hivyo kusababisha mito kuvunja kingo na kuathiri vijiji vilivyopo karibu. Baadhi ya wakazi hawana pa kukaa kutokana na nyumba zao kujaa maji, jambo linalolazimu wakazi kutumia mitumbwi kwa shughuli zao za kawaida.
Na bila shaka haya yametokea huku waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa akifika huko na kuhakikishia wakazi kwamba kila hatua itachukuliwa kuhakikisha kwamba wakazi wanalindwa na kujikariri kwa matukio kama hayo katika siku za usoni.
Kila moja iko na wakubwa wa serikali wengi.
Serikali itaendelea kuwapa support, lakini zaidi lazima tuangalie suluhu la kudumu. Zile dikes tumejenga, ule mradi wa Lower Nzoia, tumeambia National Land Commission waharakishe mambo ya compensation ili tuweze kuanzisha huu mradi, tujenge permanent dikes, tuzuie mafuriko ya mto Nzoia.
Mtazamaji, miaka 4 ijayo Wakenya wanatarajiwa kuanza kutumia barabara kuu kutoka kisiwani Mombasa hadi Kwale.
Kulingana na Mamlaka ya Kitaifa ya Ujenzi wa Barabara KENHA, ujenzi wa madaraja matatu unanuiwa kukamilika mwaka 2024.
KENHA pia inasema inaendelea kushughulikia swala zima la kuwalipa fidia wale wote watakaoathirika na mradi huo.
Kevin Mutai ana maelezo zaidi kutoka Pwani.
Ujenzi wa barabara kutoka mtaani Kibundani hadi Mwangale kwenye ufuo wa bahari bado unaendelea, huku mkandarasi akijitahidi kumaliza chini ya muda wa miaka 4 ijayo. Kutoka Mwangale kutakuwa na daraja la Mteza lenye umbali wa mita 1440. Madaraja mengine ni ya Mwache na Tsunza.
Hii barabara inaunganisha Special Economic Zone ya Dongo Kundu na ile ya kisiwa cha Mombasa. Na SEZ italeta kazi mingi na biashara mingi huko Mombasa.
Mradi huu utawapa wasafiri njia mbadala mbali na kivuko cha Likoni kutoka kisiwani Mombasa hadi Kwale. Kwa sasa kuna baadhi ya wenyeji ambao wanasubiri fidia, huku KENHA ikisisitiza kwamba wamiliki halali pekee wa ardhi ndio watafaidika.
Wale waliobaki kidogo watalipwa by June, July this year, na wale wengine because sababu ya pesa ale mapema mwaka ujao.
Kwa muda wa miaka 4 ambayo ujenzi huu utakuwa ukiendelea, wenyeji wametakiwa wajiandikishe ili wapate ajira. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.
Haya, siku mbili baada ya ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake hapa Kenya, wanawake wametakiwa waendelee kuweka hai kampeni ya usawa wa uwakilishi na ushiriki.
Wakongwe wa kupigania haki za wanawake wanasema kwamba ingawa hatua kubwa zimepigwa, safari ya usawa na haki hapa nchini bado ingaliko. Mwanahabari wetu Brenda Wanga alizungumza na baadhi ya viongozi ambao wanasema marekebisho ya katiba yanayotarajiwa yanatoa fursa nyingine katika safari hiyo.
Haki za wanawake hapa nchini zilianza kutambuliwa kufuatia kujitolea mhanga kwa wanawake wachache, na matunda ya juhudi zao yanaonekana katika sekta na maeneo mbalimbali. Jaji Njoki Ndung'u ambaye anahudumu katika mahakama ya juu anakumbuka vyema vizingiti alivyopitia pamoja na wenzake katika harakati za kupigania haki zao.
Started seeing a movement towards a more human rights, democracy-oriented Kenya, and women started now demanding for their rights. At that time we only had one woman in cabinet, Nyiva Mwendwa. We had very few women in government. In fact, we used to say women were totally invisible in government. And therefore we struggled with the need for representation.
Taswira hii imebadilika mno, kwani sasa tuna wanawake wengi waliochaguliwa na walioteuliwa serikalini na katika sekta binafsi. Hata hivyo, mambo bado.
We have the more conservative communities have elected women. So yes, the country is actually rising, not just, again, as I've said, not just elected positions, but in appointed positions as well.
Hali iliyoko sasa huenda imechangiwa zaidi na kutangazwa kwa katiba mpya mwaka 2010. Wanaharakati wa haki za wanawake wanasema kuna fursa nyingine imejitokeza kwa wanawake kujipigania.
You have an opportunity right now in the constitutional amendment process to put in those gains and say, as women, this is our irreducible minimum for us to support BBI. We must have this put in the constitution.
Ijapokuwa msukumo ulikuwa ni uwakilishi wa thuluthi moja wa jinsia moja tofauti, msukumo ulioko unataka mkono badala ya kiganja kilichokuwa kikipiganiwa.
The women of Kenya had a lot to celebrate, whether it was in terms of equality and non-discrimination, the Bill of Rights, the protection, the right to privacy, protection from personal violence, right to property, equal rights in marriage, parental responsibility being shared between both men and women.
There were a number of things which were to be celebrated there.
Na hivyo kizazi kinachoinuka kimetakiwa kisilale.
We need to engage young women more. Young women need to be less complacent and to get on. The struggle is still continuing. We've still got a long way to go.
Brenda Wanga, NTV.
Na mtazamaji, taarifa yake Brenda Wanga inatuhitimishia sehemu yetu ya pili ya NTV jioni, lakini yapo mengi katika kitengo cha spoti. Mwanahabari wetu wa spoti na anka wa spoti leo ni Jane Ngweri, na kusihi usicheze mbali.
When you're facing stubborn stains, you're always in a fierce fight, especially when others are fleeing away. However, with Clesoft, I can make it so easy.
Clesoft iko na 3 times particle energy to particles to blue, husaidia kutoa mastain ngumu ngumu na ina enzymes za kulinda nguo zako ndio ziachwe zikikaa fresh.
Clesoft kicks out stains kimateki.
Babe, uko serious? New Blue Band Peanut Butter. Made with 100% pure peanuts and a good source of omega-6. Grow healthy and happy kids with new Blue Band Peanut Butter.
It feel good, Coca-Cola and food, Monday to Sunday. We are chasing taste. Let's just grab a bite and enjoy, drink a Coca-Cola.
Coca-Cola.
Every single day. So we feel forever be real, together stay free wherever.
No, we can't stop. We wanna taste the feeling. Nothing can ever bring us down. Taste the feeling.
Beat germs with Jik. Kills 99.9% of germs on your kitchen surfaces, sponges, chopping boards, sink and fridge, and your bathroom taps, showerhead, basin and surfaces. Just Jik it. Look out for our new improved packaging in store. Just Jik it.
Karibu katika ulimwengu wa michezo. Shirikisho la soka nchini limeandikia shirikisho la soka barani Afrika kuomba mechi kati ya Kenya na Comoros ya kuwania tiketi ya AFCON mwaka 2021 ihairishwe. Serikali ya Kenya imepiga marufuku mashindano ya michezo yanayojumuisha wanamichezo kutoka nchi zilizokumbwa na virusi vya korona na hivyo kumetilia shaka mechi hiyo kuchezwa Kenya tarehe 25 mwezi huu. Mkondo wa pili wa mechi utakuwa visiwani Comoros wiki moja baadaye. Aidha, pande zote mbili zina wachezaji wanaosakata soka ughaibuni katika nchi zilizokumbwa na virusi vya korona, akiwemo Michael Olunga anayechezea Japan. Japan imeripoti zaidi ya visa 1000 vya watu walio na virusi vya korona.
Can we do it behind closed doors? But as we understand it, the concern from government is not playing behind closed doors. The concern from government is playing a legion of players, a group of players from one airport to the other, getting them to a hotel, getting them to the stadium. That is the concern. The concern is not even locking it down. It all depends on your country. I think Kenya is being cautious and saying, you know what, let's not allow someone coming in with this as much as we can.
Na timu ya taifa ya volleyball ya ufukweni haitashiriki mashindano ya kufuzu kwa Olimpiki baada ya kupigwa marufuku ya kusafiri. Timu hiyo ilipangiwa kusafiri kesho kwa mashindano hayo yaliyopangwa kuanza Alhamisi. Aidha, itakuwa timu ya pili kukosa kusafiri kwa mashindano ya kufuzu kwa Olimpiki baada ya timu ya taifa ya kinadada ya volleyball ya ufukweni kukosa kusafiri kwa mashindano ya kufuzu yaliyokuwa yaandaliwe Nigeria. Aidha, Nigeria imeripoti visa viwili vya virusi vya korona. Mbali na hayo, mashindano ya raga ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 vilevile yameahirishwa na shirikisho la raga barani. Mtazamaji, leo usiku kutakuwa na mechi za mkondo wa pili wa raundi ya 16 bora katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. RB Leipzig na Tottenham zitakutana wakati Valencia ikipambana na
King Power. Harvey Barnes alifungia Leicester katika kipindi cha kwanza.
He's nowhere. Leicester surely score here.
Kisha Jamie Vardy aliyeingia katika kipindi cha pili akafunga mabao mawili.
Makes it all look too simple. And he really has come back.
Barnes alihitimisha ushindi huo.
Oh, that nearly does round it off. It's Harvey.
Nchini Italia, Sassuolo iliilaza Brescia mabao 3 bila jibu. Mabao ya Sassuolo yalifungwa na Francesco Caputo aliyefunga mabao mawili
He's picked him out. Caputo! Wonderful!
naye Jeremy Boga akafunga moja.
Himself, and he does! And it
Matokeo hayo yanamaanisha kwamba Brescia haijashinda katika mechi 11 ilizocheza. Brescia yenye alama 16 inavuta mkia katika Serie A. Baadaye leo usiku katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, Tottenham itahitaji ushindi wa angalau mabao 2 kwa nunge au zaidi dhidi ya RB Leipzig ambayo ilishinda mkondo wa kwanza bao 1-0. Leipzig imewahakikishia mashabiki wake kwamba watakuwa salama uwanjani licha ya hofu ya virusi vya korona. Mechi nyingine ya kuwania robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya itakuwa kati ya Valencia na Atalanta. Katika mkondo wa kwanza Valencia ilicharazwa mabao 4-1. Mechi hii itachezwa bila mashabiki uwanjani, kisa ni hofu ya virusi vya korona.
Kutoka viwanjani naungana na Salim Swaleh.
Tunaangalia kwa haraka haraka majibu ya watazamaji kuhusiana na swali letu la siku, maandamano katika vyuo vikuu. Huyu hapa Eric Muriuki anasema maandamano sio njia nzuri ya kusuluhisha matatizo yanayowakumba wanafunzi katika vyuo vikuu na haki za kila mtu ziheshimiwe.
Na kuna Brian Kipchumba Kobel anasema ulinzi unafaa uimarishwe katika vyuo vikuu na pia haki ipatiwe mwanafunzi aliyeuawa.
Na mwisho kabisa kwa haraka, huyu hapa anasema ni Abdurrahman Adidi Wasafi, anasema kiukweli maandamano huumiza nchi kiuchumi. Serikali inafaa kuchukulia malalamishi ya wanafunzi kwa uzito ili kuzuia migomo ya kila mara. Huruma ni kwa wazazi ambao watagharamia hasara. Natumai suluhu ya kudumu itapatikana. Funga basi.
Aha, basi ni hayo tu usiku wa leo. Shukrani za dhati kwa muda wako. Naitwa Jane Ngoiri, katika lugha ya ishara tulikuwa naye Flora Atieno.
Mimi ni Salim Swaleh. Kumbuka hata zipu ina meno, lakini meno yenyewe haipigwi mswaki. Kwa heri.